Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mzee wewe
Shida yangu mimi, tatizo langu
wapi?
hapo naitwa William John.
Unaitwa nani? Ehe.
Kiwanja changu kile mimi bado sijapewa ofa. Hata alikuja mtu akapimiwa na alikuja mtu akapimiwa akapewa ofa kiwanja changu.
Eh? Kwenye kiwanja chako. Na wewe uko pale tokea lini?
Na niko pale mwaka 78, niko pale 79 mwaka barua niliandika.
Tokea 78. Barua uliandika? Hebu msikilizeni huyu mzee. Natoa wiki moja jamani. Hiyo ofa ifutwe, apewe ofa huyu mzee. Nenda kajieleze pale. Chukueni jamani, yeye wakina Levi andikeni hivi vitu. Kwa sababu hiyo orodha mimi nitaondoka nayo, inaenda kuipiga photocopy. Na nataka nione barua ya kila mmoja. Sofia Idi yuko wapi? Anakuja. Ongea.
Mheshimiwa, shida yangu ni kwamba mimi nataka nirudishiwe umiliki wa kiwanja changu
Wapi?
Kitarugini Nyasaka, kiwanja namba 271.
Imekuwaje? Ilikuwaje?
Kiwanja changu tulipimiwa mwaka 98 sisi walimu huko Nyasaka. Tulipopimiwa hicho kiwanja nikaendelea kulipia mpaka mwaka 2008 na nilipewa ofa na risiti ninazo. Mwaka 2009 akatokea mama mmoja anaitwa Grace Samuel akauza kiwanja changu kwa jina langu, na alikuwa na ofa kama ya kwangu, aliipata jiji.
Ehe.
Alipouza nikaenda jiji kulipia, kwa sababu mimi nilikuwa sijui. Nikaambiwa wewe umeuza kiwanja. Nikamwambia mimi sikuuza kiwanja. Wakanitolea nakala ya transfer. Nilipoangalia zile nakala wakanipa na anwani ya yule mtu aliyeuziwa, alikuwa anaitwa Abdalla Ali Msemu, ni Mwarabu. Wakamtafuta yule Mselemu akapatikana, akaja pale jiji. Alipokuja jiji nikamwambia wewe umenunuaje kiwanja changu? Akasema mimi niliuziwa kiwanja na mtu na alikuwa na ofa, labda wewe ndio kiwanja sio cha kwako. Nikamwambia mimi ni cha kwangu. Nikatoa risiti zangu
Hizo karatasi zake msichukue jamani.
nikaonyesha zile risiti zangu. Basi akamtafuta yule aliyemuuzia, akaenda kumshtaki. Alipoenda kumshtaki, kesi ilisikilizwa mahakama ya mkazi. Iliposikilizwa mpaka 2011 ikawa imeisha. Haikuisha kwa kumalizika, ilifutwa. Walisema kwamba watu wa ardhi hawakwenda kutoa ushahidi, na mimi nilienda kutoa ushahidi, lakini baadaye wakasema kwamba kesi imefutwa. Nilipoenda kuulizia, akaniambia mama, kiwanja kimerudishwa mikononi mwako, nenda kaendelee na ujenzi. Lakini niliporudi pale nikamwambia sasa niendelee kulipa. Nilipokuja nilienda jiji, wakaniambia kwamba sasa hivi kiwanja kimehamia, viwanja vyenu vimehamia manispaa ya Ilemela, uende kule. Nikaja hapa Ilemela kulipia, nilipotaka kulipia nikaambiwa kiwanja bado kiko kwenye umiliki wa huyu Mselemu bado.
Kuna nini kiwanjani? Sasa hivi kuna nini?
Kiwanja kimeshajengwa.
Mimi ndio nilikuwa nimejenga mpaka nyumba imefikia kwenye lenta.
Malizia kiwanja, badilisheni umiliki. Sawa?
Hiyo ni rectification.
Rectification.
Kesho.
Badilisheni, rudisheni umiliki.
Huyo aliyeuziwa atadai hela.
Huyo aliyeuziwa atamtafuta aliyemtapeli amrudishie hela zake. Sawa jamani? Kesi iko wazi tu.
Mkuu wa mkoa, sababu hili swala lienda mahakamani na anavyosema mama kwamba sababu wale maafisa wakufuatilia. Kwa hiyo nadhani si ajabu labda kesi ile ilimpa haki yeye.
Huyu alikuwa hashtakiwi. Ilikuwa ni criminal nadhani. Ilikuwa criminal kati ya yule tapeli na huyo mwingine kama nimemuelewa.
Nimefuatilia kuanzia siku hiyo, yaani mpaka siku moja nilienda kumlilia hakimu Wa mahakama ya mkazi, lakini akaniambia, mama, sina la kukusaidia, cha kufanya wewe labda uende ukatafutie wakili akusimamie kesi yako upya.
Jamani. Jamani.
Nikaja hapa ofisi ya ardhi, nilionana na jaji akanipeleka kwa Rusio, akaniandikia barua kwamba twende tukamalize, twende kwa mwenyekiti wa mtaa kama wanakufahamu kweli kiwanja ni cha kwako, muandikishane, mlete, mimi nitawabadilishia umiliki wa kiwanja. Nilipopeleka ile barua kwa yule, akaja kwa mkurugenzi akaongea nao, sikujua aliongea nao nini. Nikaletewa barua nyingine kusema kwamba natakiwa nilete nakala ya hukumu, na mimi sikupata. Nimefuatilia kuanzia 2011 mpaka leo.
Jamani, badilisheni. Badilisheni hiyo ownership, mpeni huyo.
Wewe uhusiki na hiyo kesi bana. Kama mtu aliuza kiwanja chako, huyo tapeli.
Mpeni haki yake, huyo aliyetapeliwa atahangaika na huyo tapeli wake.
Wewe unatakiwa endelee na kiwanja chako na nyumba yako na hati yako.
Basi. Na sasa ukipata hiyo uanze kutafuta hati.
Sawa.
Na ujenge umalizie.
Hiyo pia sawa. Labda niache barua pamoja na vile viambatanisho.
Wache wapi?
Naitwa Christina Shilinde. Nilinunua kiwanja changu Nyasaka B mwaka 2011. Sasa nimekaa nikaa nimesomba mawe nijenge. Katika kusomba mawe
Sema shida moja kwa moja mama.
shida ni hivi, pale mimi naomba nilipwe kiwanja changu, kwa sababu wakati nanunua kile kiwanja walikuwepo viongozi na wakatia sahihi na wakuniambia kama lile eneo ni la wazi. Nimekuja kusomba mawe ndio ananiambia eneo la wazi wakati wa upimaji.
Wakati wa upimaji shirikishi au wakati
Wakati wanapima, kwa sababu mimi wakati nanunua kuniambia kama ni kiwanja cha wazi na wakaweka sahihi na barua ninayo.
sasa hivi wanakwambia eneo la wazi.
Eneo la wazi.
Ramani umeonyeshwa.
Na ramani hawajanionyesha.
Una karatasi gani mkononi?
Na karatasi ambayo tuliandikishana wakati nanunua kile kiwanja, na jana nimewafuata pale ofisini nikawaambia hivi, mimi naomba niende kwa mkurugenzi nikafuatilie haki yangu. Wakaniandikia barua. Walivyoniandikia barua nikamwambia hivi, kwa nini mnanipa barua ambayo haina muhuri? Baadaye wakasema inawezekana hili eneo lililipwa kwa sababu huyu mama wa hapa pembeni mlionunua naye yeye amelipwa. Nikasema mimi sijalipwa, nikamwambia nipeni barua migongee na muhuri, wakakataa. Nikasema nitapelekaje barua ambayo haina muhuri ionekane mimi nimeandika mtaani? Basi sasa na mimi kaja nikasikia kwamba leo kuna kikao na mkuu wa mkoa, ikabidi nije na mimi nitoe malalamiko yangu.
Sawa. Sasa jamani, eneo hilo ukalicheki. Barua zako ziko wapi? Wape barua hizo.
Pole sana mzee.
Asante baba. Hali ngumu,
Hapa kwenye msitu hapa.
Ete.
inabidi mpaka kieleweke.
Kweli kweli kweli.
Tumeweka uvumilivu na
Hapa kwa nani, kwa Manumbu hapo.
Kabisa kabisa.
mkuu wa mkoa, hata saa 8 za usiku tutakaa mpaka kieleweke.
Mwaka huu.
Kweli eh?
Watu tushahangaika, tushazunguka sana. Kwa hivyo tumeona leo angalau
Sawa sawa.
Tumeshapima nani, sisi wengine wakati tulipitia kila
tupate ufumbuzi.
Sawa sawa.
kitu na risiti tuko nazo.
Kwa hali yoyote, ukiona mtu amekaa mpaka usiku, maana yake hii kitu
Lakini wakasema eneo ni
Kwamba kuna maeneo ambayo bado
imeshamtesa sana,
Sawa sawa.
wanaendelea upimaji shirikishi ikiwemo.
hasa hii idara ya ardhi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.